Tuko miezi hapa Disemba ni miezi ya shamra shamra, umeona bana, na ndani ya wazee wa Mbanga tukasema kwamba tunasafiri nayo hiyo shamra shamra hizo, basi tutasafiri nazo na tunahakikisha kwamba katika maeneo yote ambayo burudani zinatokea, maeneo yote ambayo vitu vinatokea tokea vizuri vizuri, lazima sisi tufike. Na hapa tuko kipande cha Mbezi Makonde katika ukumbi wa Hall Red ambapo Darasa CMG ndani huko kuna dude linaendelea la utambulisho wa albamu yake ambayo inaitwa Slave Becomes a King. Nyuma yangu unaona bonge moja la ndinga, umeona pinki fulani limekaa sexy. Ukiona tu rangi hizi basi ujue unaona pisikali. Pisikali ndani ya ile hii ndinga unaona pale upande wa kulia kuna NANDY, alafu DC DC kazama ndani ya ndinga ya NANDY.
Maisha ya kawaida mtazoea. Ndio maisha yetu, mtazoea.
E bwana, umekuja na NANDY au?
Yeye ndio nimekuja naye. Billnass tupa kule.
Billnass akija hapa anakutia ngumi za kutosha.
Billnass tupa kule.
So NANDY anafanya interview kwa pale, wazee wa Mbanga tunamsikilizia hapa amalize.
Ndio nilikuwa na
Lakini kiukweli unapozungumzia pisikali in town, ukikosa kutaja jina la NANDY tunakupiga hivi.
mimi ndio manager yake.
Yaani wewe unakuwa umepitwa.
Na huyu nikwambie ndio msanii wa kike ambaye anaongoza kuimba, anaongoza uzuri, anaongoza hela.
Yeah. Cheki ngozi ile inavyoita, inavyoshine.
Umenielewa vitu nilivyokuambia? Anaongoza kuimba, anaongoza uzuri, anaongoza hela.
Kuimba anaongoza kuliko wasanii wote.
Wote hamna wengine papatu papatu, na kodi analipa.
Wote namba moja.
Na kodi analipa.
Kodi gani yani unamaanisha?
Kodi ya serikali analipa eh.
Yote analipa. Alafu NANDY unajua hizi ndinga kali kali anazo za kutosha eh?
Ndio alinipitia nyumbani. Kanipitia, nilikuwa nimechoka, mimi NANDY sitaki kutoka, kaambia hapana twende, ndo tunaingia hivyo.
Hizi buti amezivaa leo hizi au?
Hizi boot. Tutamuuliza, ngoja kwanza malize kule. Tutamuuliza vingi sana.
Sasa unajua kuna gari alafu kuna gari. Gari yangu. Sikia gari yangu.
Umeona mguu ule upaja? NANDY ficha upaja wa Billnass huo.
Hatutakiwi kuona jamani, tutaota.
Upaja wa Bilnenga, mpumbavu.
Tutaota sisi.
Mpumbavu anakula pazuri, mpumbavu yule. Bilnenga. Ah, anakula pazuri sana.
Mwana nyuma pale naona labda nani kwenye maforeni Zile uone glass zile amenunua.
Nini? Ah, zile
Zina imeandikwa pale glass kettle. Vya kuhifadhia glasi.
mitai. Mitai. Hizi yule naye.
Ile pochi la NANDY kule nyuma kule, kile kibegi kitakuwa kimejaa hela kile.
Sawa, sawa, tumeshakuelewa. Tumeshakuelewa.
Hivi unajua wasanii wanaishi kwa gharama sana.
Kada
Hii nguo umeona hapa amevaa hapa.
Kanunua sasa hivi.
Alafu nakuta yani hairudii tena.
Tumepita kununua ndio.
Hey.
Tumepita kununua sasa hivi.
Ndio maana Darasa anabidi anasema yani viatu kwa mwezi anaweza akajaza pea 50, inabidi azitoe kwa sababu hatatumia tena.
Kabisa.
Batalama DJ na NANDY.
Ndio nimempa hela.
Sasa wewe unafikiri ile bure nalo?
Hela huyu anazo siku zote na wewe. Ah, wewe ni kama mtoto.
Unafikiri ile haitengenezi pesa?
Acha utoto na wewe. Hela huyu anazo.
Unafikiria hii zile show zako za bure?
Hela anazo siku nyingi.
Batalama DJ sio bure.
Sio bure sio yake.
Ile sio show ya bure ile mzee.
Wa bata madije bure bwana.
We wanalipa ile.
Sio bure.
Watu wanalipia burudani kwa sababu wanapenda burudani.
Ah ah.
You heard?
Hebu ingia tuongee basi.
You heard?
Hebu njoo tuongee huko. Bizi njoo. Funga kioo.
Nenda kwa kule.
Wewe njoo.
Where's my husband?
Wow, wewe. Sikia kizungu.
Husband, I'm here.
Njoo, njoo, njoo. Ngoja, ngoja, ngoja. Where's?
Your husband is here.
Hebu sema bwana NANDY.
No, I know. I was asking, where's my husband?
Your husband?
Where's your husband? Wow.
Yeah.
Wow.
I like the tone. What?
Ni mimi jamani, nimevaa maski.
Where's my husband?
Ema cheni basi muda wa kulala.
NANDY mtamu, NANDY mtamu. Muda kulala saizi. Watu mwisho wa mwaka tumeona watu wanafanya show nyingi za bure. La wewe peke yako ndo msanii pekee afanye show ya bure.
Ah.
Kitu gani kimekufanya usifanye show ya bure? Kiingilio 7,000, mimi kila siku nasoma mention zako pale. Kiingilio 7,000, 10,000. Kitu gani kimekufanya ufanye show za kulipia?
Sijapenda link ulioanza nayo.
Sawa, nimesemaje? Narudia tena link yangu ya pili. Watu wengi wamekuwa wakifanya show za bure, lakini wewe NANDY kula bata na madije watu wanaingia na pesa. Kitu gani kimekufanya watu ufanye show na hela?
Kila mtu ana strategy yake na kila mtu ana faida na kile anachokifanya.
Kila mtu ana strategy.
Mtu kufanya show ya bure na sio dhambi mtu kuweka kiingilio.
Ya bure, Kiingilio.
Yes.
Kuna baadhi ya wadau wanasema show za bure zina haribu mziki, zinaua mziki, kwamba wananchi wanazoeshwa kwamba kuia burudani ni free.
Zinaua muziki.
Mwisho wa siku itakuja kuathiri. Kwa nini wasanii wakubwa ni rahisi kufanya bure, of course. Kwa wasanii wadogo kwa kesho Itashindikana wao kupiga show wakawachajisha watu ili waweze kupata chochote kitu. Hiki unakizungumziaje?
Kiukweli mnanionea tu. Na warudi kwenye wasanii wadogo. Naamini wanajifunza. Umeelewa, kama sisi tulivyokuwa wadogo tulijifunza kwa waliopita, kwenye mazuri na mabaya ili tupite kwenye njia nzuri. So na wao wajifunze. Umeona kama sasa hivi labda watu wanasema kwamba labda mziki sijui wa bure.
Your husband.
Nani huyo?
Baby please.
Oh, baby.
Baby, twende tukalala, I'm so tired.
Mwijaku nipakate.
Babe, okay.
Anakuja. Is he coming?
Hebu acha ujinga.
Ah, I'm asking, is he coming?
Narudi. Unapenda drama wewe.
I'm not drunk. No, is he coming?
Ambia mtu sasa hivi usifanye show ya bure kwa sababu msanii mdogo akija atashindwa kufanya show.
Kila mtu apambane na hali yake.
Kila mtu afanye vile anavyoona ni sawa.
Okay.
Lakini ambao wanaona sisi wasanii wadogo wakiona sisi tumekosea wajifunze kwenye makosa yetu, kama sisi ambavyo tulivyokuwa wadogo tumejifunza kupitia makosa wengine.
NANDY, tunaenda 2021. Tumeona 2020 hapo umemaliza kwa kishindo vizuri, show nzuri, mabraido umeyafungua, kila kitu. 2021 unawaambia nini mashabiki zako?
Tuombeane uzima. Mambo ni mengi sana, mziki mwingi, vitu vingi, kibiashara na kila kitu.
Biashara ngumu nyepesi
Sawa sawa.
Ipi?
Ya mziki.
ya muziki.
Alhamdulillah kwangu mimi.
Milango imefunguka eh?
Yeah.
Tuzo kwenye maisha ya msanii zinamaanisha nini, especially kwa wasanii wa muziki?
Heshima ni heshima na inatukumbusha kwamba watu wanatuangalia kwa jicho la tofauti, tuongeze bidii.
Ni heshima. Kwa msanii ambaye hapati tuzo unamwambiaje? Yaani inapotokea yuko kwenye category alafu hajaipata hiyo tuzo amepata mwingine.
Ambacho mtu anatakiwa aelewe, mshindi ni mmoja.
Mmoja.
Haimaanishi kwamba wewe hujapata tuzo wewe hufanyi vizuri au sio mshindi. Mpaka umewekwa kwenye category, that means you're doing well. Umeelewa? Kwa hiyo akitokea fulani kashinda, usione kama kwa mimi sijafanya vizuri. Hapana, hamwezi kwa na winner is fulani fulani na fulani, lazima awe fulani mmoja. Yes, so kuwa tushukuru tu kuwa kwenye nominee.
Sawa sawa. Hebu tuambie kuhusiana na mpaka sasa hivi hizi show za Bata la ma DJ na NANDY zimefanikiwa kwa asilimia ngapi na kuna challenge gani ambazo umezipitia hapo kati?
Challenge ni kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, anashukuru sana Klaus, nashukuru sana sponsors wangu wote ambao wameshiriki na mimi, Azania, Jobeg, wengi wameshirikiana na Sayona, Fruits. Na washukuru sana, wamenifanya hii Bata la Madj iwe ni rahisi. Unajua kuandaa events kwa mimi nina experience ya kuandaa events ya NANDY Festival mwaka jana, nikatumia hela yangu mwenyewe bila sponsor, ili nimaliza kabisa. Lakini now kama msanii nimeona kuna makampuni yanashirikiana na mimi, I feel that love ya kuona kwamba ningeweza kuweka stage na sound, lakini ninaweza kuwekewa stage na sound. Nashukuru sana. Changamoto ni ndogo ndogo za kawaida, tuko wengi, kuna kupishana, lakini kurekebishana, kuna vitu vidogo vidogo, lakini imekuwa success kama unavyoona.
Sawa sawa.
Watoto wa kike game imekuwa ndogo sana, wamekuwa wachache, wengine wanaachia game. Neno lako hivi hivi ni kweli kwa watu wa kike hamshirikiani mpaka wengine wanaachia game?
Sidhani kama ushirikiano unaweza kumfanya mtu sio aache game, hapana. Unajua kila mtu ana mikiki yake. Sasa inategemea na the way ambavyo uta hold ile mikiki.
Anaipokea.
Na hatufanani, kila mtu ana ups and downs zake. Sasa huwezi jua mtu kapitia vitu gani, hawezi ku talk akaelezea kila kitu. Ni mtu na moyo wake. Mimi nachosema tu, uvumilivu upo. Na siwezi kumwambia mtu usifanye au fanya. Hapana. Support ipo. Unajua sisi sio lazima tuonyeshane eti sijui.
Kupost sio kusupport.
Unajua kuna ile sisi mimi na wasichana, yani wasanii wa kike Snapchat sana ndo tunachat kibao, tunaambiana hivi na hivi, boy hapa, hii nguo no, umeelewa, hii hapa ungefanya hivi, ungefanya hivi.
Nini cha kufanya?
Wengi tunaambiana kwenye Snapchat ambao wewe huwezi kufikiria hata kama naongea nao, mtu anaweza kusema, unaenda ongea, lakini tunaongea vibaya mno na ni marafiki. Lakini sio lazima eti tupostiane, to hang out ndo ionekane ni support.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. And unazungumziaje kuhusiana na barua ambayo Billnass ameileta kwenu ya posa? Amejibua nini kwanza?
Wewe afu ndio unaandika ile barua ya uongo.
Lakini wewe pia ulipost kwenye akaunti yako,
Mimi?
Wewe hujanielewa.
barua imekuja imepokelewa.
Yale ni mashairi ya nyimbo. Ndio yale mambo ya mpe caption sio fanya.
Kumbe yale mashairi yajibu.
Yale ni mashairi ya nyimbo.
Ha.
Mimi nimeandika mashairi yangu ya nyimbo inayotoka very soon. Wewe umechukua umetengeneza barua.
Nani huyo?
Wewe hapo.
Mimi nikashangaa Billnass anaweka 5,000.
Ile ile sio barua watu wameinasa huko.
Watu
Kina mchafu aliipeleka labda.
inawezekana.
Hapana, ni wewe umeandika na kujua.
Au dalili zinafuata, au inafuata hiyo.
Mimi nikitolewa barua, wewe huwezi jua kama mimi nimetolewa barua.
Kwa nini?
Hapo wewe ni mbea sana.
Au ndo kaiandika huyo?
Huyu ndo kaandika barua, anajua.
Sio mimi.
Huyu na Idris, kuna ya huyu na kuna ya Idris.
Wameandika na kwa Idris.
Mama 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 mama.
Ipi ilikukosha ukaisoma ukacheka?
Spendi, mwacheni bwana.
Lakini raha ndo tunampusha, sikuchezee bwana, usi mdogo wetu wewe vipi?
Anichezea sikunichezea.
Mimi sasa kubali tunampusha, tunamboost boost.
Sasa kama mnampush kama mimi ndo na hold nisiolewe kwanza.
Kwa hiyo unaweza kuwa kikwazo.
Itakuwa yeye mara nyingi wanaume ndo kidogo huwaga na sita sita kuoa.
Wanakuwa wagumu wewe.
Asiti he's full into me.
Asite.
Yuko tayari, yuko tayari.
He is full into me. We love each other. To be honest, tunapendana sana.
Sawa sawa.
Na tutegemee lolote.
Lolote lazima tulitegemee, lakini sasa tuendelee kupeana support, tufike. Wewe mnataka kesho na kesho kutwa mwanzo sema ni wale hivi na hivi.
Tuombe.
Au umeshuhudia ndoa ngapi zina mwezi miezi miwili? Nataka iwe hivyo.
Hapana, si mtakuwa mnafuata nyayo yangu.
Tujijenge. Ya nani?
Ya kwangu mimi na ndoa yangu. Sio hivyo kwa hivyo simama vizuri.
Wewe te.
Ndio nataka muige mimi namfunda kila siku Billnass.
Christmas mnaenda kufanya nini huko Moshi?
Moshi nimeona bata.
Points. Sio bata na wewe.
Na ma DJ lakini ile.
Baada ya madj vitu vimeshapita.
Kwa hiyo bata hilo la Christmas tu.
Bata DJ Nandi.
Tunarudi nyumbani. Unajua mimi na PY tumezaliwa Moshi. Kazaliwa Moshi Kiboroloni, mimi nimezaliwa Moshi Majengo. Moshi Kilimanjaro, Mchaga mimi Mpare, lakini wote tumezaliwa Moshi. Sasa hivi tunavyoongea ukoo mzima wa kwake uko huko, ukoo wangu mimi uko huko. Na watu kibao wamerudi kuhesabiwa.
Niko bado.
Mimi naongea na kina Noeli nani wa huko Moshi, wananiambia huko Moshi ni kumefurika, watu wamerudi kuhesabiwa. Na mimi ni utaratibu wangu nilianza mwaka jana.
Niliona ile.
Narudi nyumbani kwa heshima. Na nimefika tena mwaka huu Mungu katupa uhai, narudi tena nyumbani kwa
Sawa sawa.
Sina safari unarudi na Mister. Wakamjue.
Wakathibitisha, sio wamjua wanamjua.
Wakathibitishe.
TBS wakapitisha kitiki.
Atapita mpaka nyumbani kwenu.
Lazima.
Mbea. Eti susubiri.
Lakini
Okay.
Eka notification on kwenye Instagram.
kisheria lazima apite. Lakini kisheria mimi najua NANDY huku mnaenda kutusurprise kwenye show yenu ya huku. Kwa sababu nimepata tetesi kwa za upande wa mume kwa ndio siku ambao wanakwenda kuvisha pete. Tuambie hiyo swala ni kweli au nikaniingiza changala maji?
Usimix mambo.
Nimeambiwa.
Una mix mambo, sisi tunaenda kwa sababu ya show.
Najua ndio kwenye shughuli ndio kuna surprise. Hamna surprise?
Wewe si usubiri, mbona unapenda mambo mengi?
Unaona? Nilikwambia mpumbavu wewe. Nikwambia.
Muona Haji Manara na wife wako wamefanya faster. Mimi nashangaa NANDY na Billnass.
Nao.
Wewe unajuaje amefanya fast?
Eh?
Umejuaje amefanya fast?
Asa huyu unajua hajakaa muda mwingi wale.
Inawezekana wamefanya faster.
Unajua?
Vizuri mno. Vizuri mno. Hebu situvuruge bwana. Vuruge mbio mbio tule tuwali tupumzike.
Mbona fast?
Ndio wakati Huyu
Wewe lini nani?
Sikia.
zamani tayari.
Umekuja kwenye umeshirikishwa kwenye album ya
Cheka anavyokuwa.
Anakwepa.
Darasa. Yes, hem tuambie experience yako ya wewe na Darasa kufanya ile ngoma ilikuwaje na nini?
Wewe msikize NANDY.
Ngoma kali. Mimi Darasa aliniambia tu siku 6, nikamwambia bro twende tukafanye. Unajua Darasa ni msanii mkubwa sana, ni mkali sana. Umeelewa, ame maintain sana. Na mimi nilitamani sana hivyo, ni album nilitamani sana niwe katika kumbukumbu yake hii album. Na here we are, tumetengeneza hit song. Yeah.
Inshallah inakuja.
Inshallah. Bwana mimi nakutakia kila la heri, usiku mwema. Najua saizi umechoka, unataka kupumzika, kafanyiwe massage saizi. Usiku mwema. Usiku mwema.
Yeah. Sawa, akamfanyia naye massage wa kwako.
NANDY kama NANDY. Bwana, 12 Pro hiyo.
Sasa unauliza taarabu Pemba tena.
Max. Mama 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 mama.
Vitu vile sio kuuliza. Unauliza taarabu Pemba yuko vizuri.
Ya yuko vizuri. Bata la ma DJ hilo.
Mziki unalipa, mziki unalipa, fanyeni kazi.
Kabisa.
Au unasemaje nani?
Mzee baba. Samahani lakini.